Zungumza nao kuhusiana na walikuwa wakiathirika vipi kutokana na ubovu wa barabara hii, lakini pia endapo barabara hii ikikamilika itakuwa ni fursa kwa kiasi gani. Na hapa nimekutana na mmoja kati ya wananchi, niko na mmoja kati ya wananchi wa mtaa huu wa Ntyuka. Bila shaka, habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Kashinde Daniel Mbeya.
Wewe ni mkazi wa hapa Ntyuka?
Ni mkazi wa hapa Ntyuka.
Tunazungumzia kuhusiana na miundombinu ya barabara hapa Ntyuka. Tulikuja hapa na tukaangazia tukaona changamoto. Hali ipoje hususan kipindi cha mvua katika mtaa huu?
Hali inaendelea kuwa nzuri kutokana kwanza na kurekebishwa kwa hii barabara ambao wananchi wote wanaikubali, itakuwa na fursa nzuri sana ya kuwasaidia wananchi. Kwanza kwa mfano ikilengwa barabara hii imekuwa ni muda mrefu ikizungumziwa kwamba itatengenezwa kwa sababu ina vipitio muhimu. Kwanza ina hospitali ya Mvumi pamoja na hospitali ya DCMC. Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wakipata sana shida. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kabisa, serikali itakuwa imefanya jambo la muhimu kabisa kwa kitu kama hicho, na hata mabei ya nauli inazidi ya daladala ni kutokana na ubovu wa barabara.
Okay. Msimu wa mvua inakuwaje hali katika barabara hii?
Msimu wa mvua barabara ilikuwa ni shida, saa zingine ilikuwa inaharibika. Kwa hiyo magari yalikuwa yanapata shida sana. Kwa hiyo na masuala ya kusafirisha hata baadhi ya bidhaa, kwa sababu huku zao kuu ni masuala ya kuhusu mawe, kokoto, mchanga. Kwa hiyo sasa kutokana na mvua ikishaharibika, kwa hiyo barabara hii gari zilikuwa zinakimbilia sehemu za wenzetu wenye barabara ya lami, kwa mfano Nala huko Nzuguni, huko Mpunguzi. Lakini na sisi sasa ikishakamilika, nadhani itakuwa imeshatoa fursa ya ajira kwa vijana.
Okay. Tukizungumzia kwa upande wa kina mama, ni kwa kiasi gani pia walikuwa wakiathirika katika swala zima la kwenda hospitalini kujifungua?
Kwa sababu ilikuwa na mashimo mashimo, wanawake hasa wajawazito walikuwa wanapata shida sana. Kuna baadhi hata kuchepuka kuingia vile vile hapa kijijini kwenyewe, kuna baadhi ya barabara bado ni mbovu. Akipata usafiri kwa ajili ya kwenda kumchukua mjamzito au mgonjwa wa aina yote, kwa hiyo gari kufika kule ni shida kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na wazo hili ambalo serikali imeliona kwa ukaribu kwa kutengeneza kiwango cha lami na asilimia kubwa kufanya marekebisho ya barabara hata za mitaani kwa kumwaga kifusi cha changarawe, basi imeleta changamoto nzuri sana, hata wananchi wenyewe wanafurahia jambo hilo.
Changamoto tuliokuwa nayo hapa ni barabara kuwa mbovu zaidi, lakini kwa sasa hivi tunapoelekea tunaona kwamba baadaye watakuja kuweka lami, tutashukuru Mungu sana, kwa sababu kipindi ambayo ama kipindi ya nyuma tunapata shida sana kulingana na maji, kulingana na ubovu wa barabara, pikipiki zinaharibika hapa na hapa, magari zinaharibika hapa na hapa. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie kabisa na rais wetu aweze kuleta lami haraka haraka ili tuweze kufaidika.
Na tukiangazia kwa upande wa mchango wa hii barabara, barabara hii imekuwa na mchango gani kwa shughuli mbalimbali za kijamii kwenu kama wananchi? Imekuwa ikisaidia vipi shughuli za kijamii kufanyika kwa haraka?
Itatusaidia sana endapo barabara ikishakamilika, itatusaidia sana sisi kama jamii wa Ntyuka, madereva wa bodaboda pamoja na madereva magari wenzetu. Itatusaidia sana kupeleka abiria mjini hapa na hapa, vile vile na wagonjwa ambao tunakumbana nayo usiku. Itatusaidia sana endapo lami ikiwekwa.
Awali walikuwa wakiathirika vipi, lakini kukamilika kwa barabara hii kwao itakuwa ni fursa kwa kiasi gani? Wacha nizungumze hapa na baadhi ya maafisa usafirishaji, na nimekutana hapa na mmoja kati ya afisa usafirishaji. Habari yako kaka?
Salama kiongozi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cornelio Charles, mkazi wa Ntyuka. Tunafurahi sana.
Tunaona barabara inarekebishwa hapa. Kwenu imekuwa ni fursa kwa kiasi gani endapo ikikamilika?
Ikikamilika itakuwa ni mojawapo ya fursa kubwa sana, kwa sababu hata usafiri wetu unakuwa ni nafuu sana kuliko sasa hivi tunavyoteseka na vumbi nini. Kwa hiyo maisha yatakuwa kidogo afadhali.
Mlikuwa mkiathirikaje kama madereva, maafisa usafirishaji?
Tulikuwa tunapata tabu kwa sababu vyombo vinaharibika mara kwa mara na urekebishaji unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo na imani barabara ikikamilika itakuwa ni afadhali sana, hata raia wengine watakuwa ni wengi sana.
Asante sana.
Shukrani.
Niendelee kuzungumza hapa mtazamaji na maafisa usafirishaji. Brother, mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Ibrahim Karo.
Nazungumzia kuhusiana na miundombinu ya barabara hapa Ntyuka. Ni kwa kiasi gani ilikuwa inawaathiri kama watumiaji, hususan ninyi ni maafisa usafirishaji?
Tulikuwa tunaathirika sana, hii barabara si mbovu sana, afu vumbi sana, mafua mara kwa mara.
Kwa upande wa nanili, mlikuwa mkiwa tunaona wakina mama wakienda kujifungua hospitalini, kuna hospitali ya Mvumi pale, lakini hospitali ya DCMC pale. Hali ilikuwaje pale ambapo mama mjamzito pengine kujifungua, ninyi ilikuwa inawaathiri?
Ni changamoto sana kwa sababu mama mjamzito anapokuwa anapanda nini bajaji kwenda mpaka hospitali na urefu ni mrefu kidogo, kwa hiyo anakuwa anapata changamoto ya kutikiswa tikiswa na kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Nashukuru sasa hivi barabara wanataka kututengenezea kidogo, tunamshukuru Mama Samia.
Endapo ikiwekwa lami barabara hii na kukamilika vizuri, itakuwa na fursa gani kwenu?
Fursa itakuwepo, wateja wa kutosha, ni tutafurahia.
Shukrani sana.
Haya.
Haya, nile kuzungumza hapa na mmoja wa mwisho hapa mtazamaji, na yeye pia ni dereva boda boda. Brother, ni aje?
Safi vipi?
Fresh, tunaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Samuel, ni mkazi wa hapa hapa Ntyuka.
Mtu tueleze hali ilivyokuwa hapo awali na sasa hivi, mpaka sasa hivi hali ipoje hapa Ntyuka kwa upande wa miundombinu ya barabara?
Kwa miundo mbinu ya sasa hivi tunafurahia kwa huu ujenzi wa barabara, maana tulikuwa tunapata changamoto sana kuhusu wamama wajawazito nini, barabara ilikuwa mbovu sana. Sasa hivi at least kidogo barabara tunaona inachongwa, tunafurahia.
Okay. Endapo barabara hii ikikamilika kwa kiwango cha lami, pengine itakuwa ni fursa kwenu kwa kiasi gani?
Fursa itakuwa kubwa sana. Maana barabara itakuwa ni nzuri, sisi vijana tutapambana, kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, sawa. Shukrani sana.
Sawa sawa.
Haya, mtazamaji, ni mmoja kati ya maafisa usafirishaji ambao nimezungumza nao hapa. Wanasema kuwa endapo barabara hii ikikamilika itakuwa ni fursa ya wao kuzidi kupambana zaidi. Wacha nikazungumze na kina mama pia, na wao wanasemaje kuhusiana na swala hili. Na mtazamaji, nimekutana hapa na mama, bila shaka na yeye ni mtumiaji wa barabara katika mtaa huu wa Ntyuka. Mama, habari yako?
Njema, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Shukrani Elia Enoki.
Sisi tunazungumzia kuhusiana na miundombinu ya barabara hapa Ntyuka. Wewe ni miongoni mwa wakina mama ambao ni watumiaji wa barabara hii. Hali ilikuwaje ninyi mkienda kupata huduma za afya kwa upande wa miundombinu ya barabara ilikuwa inawaathiri vipi?
Miundombinu ilikuwa inatuasili, inatucheleweshea kufika kwenye kituo cha afya, inatucheleweshea kufika labda kupata huduma kwa sababu barabara inakuwa mbovu, saa zingine mashimo. Kwa mfano kama mama mjamzito akiwa na mimba, ule mtikisiko wa barabara kwa sababu ya mashimo inakuwa inampelekea maumivu.
Na barabara hii ikikamilika, tunaona sasa hivi inafanywa marekebisho, itakuwa ni fursa kwa kiasi gani kwenu kama wananchi?
Itakuwa ni fursa kwanza uchumi, yani hali ya usafiri tutakuwa tunasafiri kirahisi. Pia itatuongezea fursa hata watu wengine wageni, kwa sababu barabara inakuwa ni nzuri, italeta uhamiaji wa watu wengine.
Asante sana.
Amin.
Dada, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Jina yangu naitwa Selina Joseph.
Tunazungumzia kuhusiana na mtaa wa Ntyuka hapa. Miundombinu ya barabara, mlikuwa mnaathirika vipi kama akina mama hususan kwenye kupata huduma za afya wa mama wajawazito? Kuna hospitali ya DCMC pale, lakini kuna hospitali ya Mvumi kule, mlikuwa mnaathirika vipi?
Sasa tunaathirika kwa sababu ya nauli kupanda kutokana na ubovu wa barabara.
Lakini kukamilika kwa barabara hii itakuwa ni fursa kwa kiasi gani kwenu?
Nauli zitashuka na usafiri utakuwa mwingi wa kutosha, hatutasumbuka kama tunavyosumbuka siku zote.
Nimekutana hapa na mfanyabiashara mwingine, lakini pia ni mtumiaji wa barabara. Habari yako mama?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Tina Mtagwa.
Okay. Nazungumzia kuhusiana na miundombinu ya barabara hapa Ntyuka. Awali hali ilikuwaje?
Awali hali ilikuwa mbaya, lakini sasa hivi tunakoelekea tunaelekea kuzuri. Barabara inakuwa nzuri. Kwa hiyo na sisi wafanyabiashara tunapata fursa ya kuuza biashara zetu vizuri.
Mlikuwa mkiathirikaje zamani?
Asilika barabara mbaya, magari hayaji kwa wakati. Kwa hiyo daladala ukisubiria Sabasaba mpaka saa 3, saa 4 za kugombania, utajikuta unakodi bajaji kwa 6,000 au 5,000, boda 4,000 mpaka Ntyuka.
Na tukiangalia kwa upande wa huduma za afya, wamama wajawazito walikuwa ni miongoni mwa kundi ambalo linatumia pia barabara kwenda kupata huduma za afya. Ni kwa kiasi gani walikuwa wakiathirika?
Ilikuwa ni changamoto kubwa, maana ukipiga simu taksi kufuate Ntyuka ni gharama kubwa. Kwa hiyo utakuta mama mjamzito anajifungua kwenye mazingira ya hatarishi.
Nini sasa wito wako kwa serikali kukamilisha kwa haraka barabara hii, na ikikamilika kwa haraka itakuwa na fursa gani kwenu?
Itakuwa na fursa nzuri kwa kutusaidia sisi wamama wajasiriamali na watumiaji wote wa barabara.